Asalamu alaikum ndugu zangu Waislamu popote mlipo, na Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wa Kristo popote mlipo, karibu sana kwenye kipindi cha leo, kipindi aula, kipindi kino, kipindi kizuri sana katika kanda ya Afrika ya Mashariki, kipindi cha Darasa Huru la Kiswahili. Leo hii nimekuandalia makala maalum katika chungu changu cha leo. Nimeweza kukuandalia methali moja murua sana, methali ambayo inaweza kusaidia katika jamii. Kumbuka, mojawapo ya aina za methali katika jamii ni kuelimisha, na ni kwa maana hiyo nimekuandalia methali hii, methali nzuri sana kwamba nia mbili hazienzani. Nia mbili hazienzani. Shabash. Hazienzani kwa maana ya kwamba haziheshimiani. Haziheshimiani. Nia mbili hazienzani. Hii ina maana kwamba nia mbili haziheshimiani. Utapata ni muhali sana ama ni vigumu sana upate watu wenye nia mbili, wala sio nia moja, nia mbili wakiwa wanaelewana ama wamepatana. Ni vigumu sana. Watu hawa bila shaka wataenda katika njia tofauti, watatofautiana, manake nia zao ni mbili, haziheshimiani hata kidogo. Niruhusu nikupe mfano mmoja katika ulingo wa kisiasa. Katika ulingo wa kisiasa, haswa wakati kuna hizi shamra shamra na purukushani za uchaguzi, tunapokaribia misimu ama ule msimu wa kuchagua na kuchaguana, hapo ndipo taswira hii ama hapo ndipo maana halisi ya methali hii hujitokeza waziwazi. Tunao sisi wapiga kura, tunajua nia ya wawaniaji ni moja, kwamba ni kuchaguliwa katika madaraja mbalimbali ama katika nyanja mbalimbali ama katika viti mbalimbali. Hiyo ndio nia moja. Lakini katika ulingo wa kupiga kampeni ama kufanya zile siasa, utapata kwamba wanatofautiana aidha kwa sera zao. Ni vigumu sana kupata hawa viongozi wameketi mkao wao na kuamua kwamba kiongozi fulani kutoka mrengo fulani awe kiongozi wetu. Ni muhali sana. Basi na hapo wataingia katika ulingo wa kisiasa, wachafuliane majina, wachafuliane sifa, ili mradi tu waweze kuchaguliwa, wapate ile nia yao moja ya kuchaguliwa. Hivi si hata kwa wanasiasa pekee, utapata kwamba nia hizo iwapo hawapatani, maendeleo hayatakuwepo. Maendeleo mengi yamekwama, kwa sababu nia hizo haziwezi zikakuwa pamoja na wakapata njia moja ya kufanya maendeleo. Kila mmoja anaona kwamba nia yake ama sababu zake ndizo nzuri zaidi ya zawadi dhidi ya mwingine. Hivyo basi utapata kwamba shughuli nyingi zimekwama katika maeneo tofauti tofauti. Laiti nia hii ingekuwa moja, basi maendeleo yangekuwepo tena mazuri zaidi. Kwa hivyo methali hii ama uneni huu katika jamii unatufundisha ama unatupa somo mujarabu kwamba tusiwe watu wa kuzozana ama kuwa na mijadala ambayo haileti uwiano, kwamba tukiwa na nia moja ama nia zikiwa mbili tukubaliane. Manake tusipokubaliana hapata kuwepo na kuendelea. Haswa Mijadala na mazungumzo ya nia ambazo zinasitisha mipango fulani muhimu katika jamii. Tusiwe watu wa kuleta nia mbalimbali ambazo zitasimamisha ama zitakwamiza maendeleo ya jamii. Tuwe watu wa kuweza kuona mbele kwamba jambo fulani la mwa fulani na la fulani la mwa fulani, ikiwa nia yao ni moja, basi tuwe na mustakabali mzuri ambao utaleta maendeleo katika jamii. Basi mpenzi mtazamaji, shabiki shakiki wa kipindi kino, natumai umeelimika. Hapo kwenye kiwambo cha televisheni ama simu yako kuna viungo vyangu vya kimtandao ama kurasa zangu za kimtandao. Unaweza ukapata kuwasiliana nami moja kwa moja katika TikTok. Unaweza ukalike, ukacomment ama hata ukashare ili jumbe hizi ama ujumbe huu uweze kufikia wengi katika jamii. Kumbuka kwamba usipojua hili ama unalijua hili na lile hulijui. Kwa hivyo pata kiungo changu cha TikTok, MwalimuWaUlimwengu, unaweza ukanifuatilia pale na tunaweza tukajengana. Pia vile vile YouTube nina YouTube pale nina chaneli yangu nzuri sana, MwalimuWaUlimwengu TV. Unaweza enda pale ukapata msururu wa vipindi hivi aina ainati, ukaweza kujielimisha. Ni katika uamuzi wako unaweza kuchagua ni kipindi kipi unaweza ukajichagulia na ukasoma hata zaidi. Kwa hivyo pale YouTube kuna ukurasa wangu, ukurasa mzuri sana, ukurasa wa MwalimuWaUlimwengu. Unaweza ukalike, ukacomment na hata ukashare katika mbalimbali. Pia vile vile Facebook, nina ukurasa wangu wa Facebook Mwalimu Dennis Mwima. Pale unaweza tutagusana moja mawili ili tuweze kuelimishana hata na zaidi. Angalia kwenye kiwango chako hapo chini, hapo pembeni, hapo ndipo utapata viungo vyangu vya mawasiliano. Sina budi ya kulikunja jamvi hili, ila tu kabla niweze kufikia tamati, iwapo una swali ama mapendekezo, pia vile vile unaweza ukawasilisha katika viungo hivyo vya mawasiliano. Basi sina budi ya kuweza kukunja jamvi la leo hadi tutakapopatana wakati mwingine.